Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la hisabati darasa la tano, mada ya kujumlisha namba. Kujumlisha namba. Katika darasa la nne ulijifunza kujumlisha namba zenye jumla isiyozidi 99,999. Katika sura hii utajifunza kujumlisha namba zenye jumla isiyozidi milioni 1. Vile vile utaendelea kujifunza mafumbo yenye dhana ya kujumlisha. Kwa hiyo katika sura hii tutaweza kuangalia namba ambazo zinazidi milioni 1 na tutaendelea kujifunza mafumbo ya kujumlisha yenye dhana ya kujumlisha. Kuna zoezi la marudio ambalo utafanya ili kupima uelewa wako kutokana na kile ambacho ulikuwa umeshajifunza darasa lililopita, darasa la 4. Tuanze na kipengele cha kwanza, kujumlisha namba bila kubadili. Tuangalie hichi kipengele ambacho tuangalia leo. Kipengele cha kwanza kabisa ni kujumlisha namba bila kubadili. Unapojumlisha namba, hakikisha unazingatia nafasi ya kila tarakimu katika namba. Wakati huo unaweza kujumlisha namba. Kitu cha kuzingatia cha kwanza ni kuzingatia nafasi ya tarakimu katika kila namba. Anza kujumlisha mamoja, makumi. Anza kujumlisha kwanza nafasi ya mamoja kwa mamoja. Unajumlisha mamoja kwa mamoja, unafuatia makumi kwa makumi, mamia kwa mamia, maelfu kwa maelfu, makumi elfu kwa makumi elfu, mamia elfu kwa mamia elfu na kuendelea. Kwa hiyo kila thamani ya namba inabidi ujumlishe kutegemeana na thamani yake ilipohusika. Kwa hiyo unajumlisha namba kwa kufuata thamani husika ya hiyo namba. Hauwezi ukajumlisha makumi kwenye mia mia. Kama kwenye namba ipo kwenye makumi, jumlisha na makumi inayofuatia. Namba ipo kwenye mamia, jumlisha na ile ya mamia ambayo inatakiwa ujumlishe. Sio namba ya mia mia unajumlisha na makumi. Mfano wa kwanza, tumepewa hiyo namba tuweze kuzidisha. Tumepewa namba yetu hii hapo ambayo inataka kujumlisha. Sasa kuna hatua ambazo tunazifuata wakati wa kujumlisha. Sasa tunaanza kipengele cha kwanza, angalia kujumlisha kutokana na ulalo. Tunaanza kujumlisha kwa ulalo. Hii ndio namba ambayo tumepewa tujumlishe. Hii namba tunataka tujumlishe kwa ulalo. Hatua ya kwanza katika hii namba ambayo tumepewa tujumlishe kwa ulalo, tunachofanya sisi, hatua ya kwanza tunajumlisha zile namba, tunaanza kujumlisha mamoja kwa mamoja. Tunachukua mamoja ambayo ipo kwenye upande wa kujumlisha wa kwanza, tunafuata kujumlisha upande wa pili. Kwa hiyo tunaanza kujumlisha zile namba mamoja kwa mamoja. Tunachukua namba ya kwanza tunaenda kujumlisha na ile namba ya pili. Namba ya kwanza inaenda kujumlisha na namba ya upande wa pili. Kwa hapa mamoja yetu itakuwa ni 8 ya upande wa kwanza na moja upande wa pili itakuwa ni 1. Kwa hiyo itakuwa sawa na 9, itakuwa sawa na 8 jumlisha 1 ambayo ni 9. Kwa hiyo kinachofuata utaandika 9 katika nafasi ya mamoja kwenye jibu lako. Baada ya kujumlisha 8 jumlisha 1 ambazo zote hizi ni mamoja. Inachofuatia ni kuliandika lile jibu kwenye nafasi ya mamoja ambayo ni 9. Hatua ya pili inayofuatia ni kujumlisha makumi. Unachukua namba zote za makumi ambazo zipo kwenye upande wa kwanza na upande wa pili, ambao itakuwa sawa sana 8 kujumlisha tena 1. Hii 8 tunachukua 8 ya kwenye makumi na tunachukua 1 kwenye makumi ya upande wa pili, tunajumlisha. Kwa hiyo itakuwa sawa na 9. Tutaambiwa andika 9 katika nafasi ya makumi. Ile 10 ulipoichukua kwenye nafasi ya makumi, ile 8 ambayo umechukua kwenye nafasi ya makumi, jibu lake inapaswa uandike kule kule kwenye nafasi ya makumi. Hatua ya tatu, ambia tena jumlisha mamia. Tunapoangalia namba ya mamia ni ngapi? Namba ya mamia yetu hapa ni 8. Na kule upande wa pili namba ya mamia ni 0. Kwa hiyo unachukua 0, 8 jumlisha 0 ambayo sawa sawa na 8. Kwa hiyo tunaandika 8 katika nafasi ya mamia kwenye jibu letu. Tunaandika 8 katika nafasi ya mamia kama inavyoonekana hapa. Hii makumi, mamoja, makumi, mamia, tunaandika katika nafasi ya mamia ile 8 yetu baada ya kujumlisha.
Hatua ya nne tunafuata kujumlisha maelfu. Tunaangalia kwenye namba zetu zile maelfu ni ngapi? Maelfu ni 8. Tunachukua tena 8 kujumlisha 0. Maelfu upande ni 0 jumlisha 0 ambayo sawa na 8. Kwa hiyo tunaandika ile 8 tena kwenye upande wa maelfu. Tunaangalia maelfu ni upande wa sehemu ya maelfu, tunaiandika ile 8. Hatua tano tena inayofuatia tunaendelea tena na kujumlisha. Jumlisha makumi elfu. Tunaangalia kwenye makumi elfu pale kuna ngapi? Kwenye makumi elfu yetu kuna 8 kama inavyoonekana kuna 8. Kwa hiyo tunachofanya tunachukua ile 8 kwenye makumi elfu tunajumlisha na makumi elfu ya upande ule kule. Makumi elfu ya upande ule ni 1. Kwa hiyo ukijumlisha 8 jumlisha 1 jibu lake ni 9. Kwa hiyo utaandika 9 katika nafasi ya makumi elfu kama inavyoonekana hapa. Hatua inayofuatia tutajumlisha mamia elfu. Tunaangalia tena kwenye upande wetu mamia elfu ni ngapi? Kwenye upande wa kwanza mamia elfu ni 8. Kwenye upande wa pili mamia elfu ni 1. Kwa hiyo sawa na 8 jumlisha 1 ambayo jibu lake ni 9. Ile 9 tunayopata tunaiandika kwenye upande wa mamia elfu. Kwa hiyo jibu lake litakuwa ni 9, tunaandika kwenye upande wa mamia elfu. Kwa hiyo tunagundua kwamba kama mpoa namba 888,888 kujumlisha na 110,011, jibu lake ni 998,899. Hapo ilikuwa ni kujumlisha kwa mpangilio wa ulalo. Sasa tuangalie kujumlisha kwa mpangilio wa wima. Namna ya pili ya kujumlisha ni kujumlisha kwa mpangilio wa wima. Mfano wetu ndio hapa tumepewa, tumeambiwa tuweze kujumlisha kwa mpangilio wa wima. Tumepewa 235,641 kujumlisha 621,357. Katika kujumlisha kuna hatua ambazo unazifuata au unazingatia wakati wa kujumlisha. Jambo la kwanza tumesema unapojumlisha unajumlisha kila namba katika nafasi yake ya tarakimu. Mamoja unajumlisha na mamoja. Makumi unajumlisha makumi na namba zingine zinazoendelea. Hauwezi ukajumlisha namba moja kwa mamia. Unajumlisha namba kutokana na thamani yake ya tarakimu. Njia sasa tunaanza kufanya hisabati yetu hii kujumlisha kwa njia hiyo ya wima. Kitu cha kwanza tutapanga namba zetu. Namba zile za juu ambazo tumepewa hizo ambazo 235,641 tutazipanga vizuri, na namba ambazo zinafuatia namba 621,357 nayo tutazipanga. Tutaweka alama ya kujumlisha. Katika kuanza kujumlisha kwetu tutaanza kujumlisha katika upande wa kulia tukielekea kushoto. Tunaanza kujumlisha upande wa kulia kuelekea kushoto. Tunaanza huu upande wa kulia ndio ule upande ambao unaanza mamoja. Unaanza mamoja, yanafuatia makumi, yanafuatia mamia, yanafuatia maelfu, yanafuatia makumi elfu, yanafuatia mamia elfu na kuendelea. Kwa hiyo tutaanza kujumlisha upande wa kushoto ambao upande huo ndio upande wa mamoja. Hisabati yote unayofanya kujumlisha lazima uanze upande wa mamia. Kwa hiyo utaangalia hapa kwenye mamoja yetu ni 7 jumlisha 1. 7 jumlisha 1 unapata jibu lako ni 8. Kwa hiyo unaandika 8 katika upande wa mamoja. Kitendo kinachofuatia tena baada ya hapo unakuja kwenye kujumlisha makumi. Umeshajumlisha mamoja tayari jibu lako umeandika katika nafasi ya mamoja, unakuja kujumlisha makumi ambao ni 4 jumlisha 5. 4 jumlisha 5 ambapo jibu lake sawa na 9. 9 yako unaandika katika ile nafasi ya makumi katika upande wa jibu. Inafuata kujumlisha kwenye mamia 6 jumlisha 3 ambayo jibu lake ni 9, unaandika ile 9 katika nafasi ya mamia katika jibu lako. Inakuja maelfu ambayo ni 5 jumlisha 1 ambayo jibu lake ni 6. Ile 6 ambayo unapata kama jibu lako unaandika katika sehemu ya maelfu. Inayofuatia ni makumi elfu. Makumi elfu ni 3 kwenye upande wa kwanza na upande wa pili makumi elfu ni 2. Kwa hiyo unajumlisha makumi elfu 3 kujumlisha 2 ambayo sawa sawa na 5. Kwa hiyo utaandika 5 katika nafasi ya makumi elfu. Inayofuatia katika hii namba yetu ni mamia elfu. Mamia elfu katika upande wa kwanza ni 2 na mamia elfu katika upande wa pili ni 6. Kwa hiyo utajumlisha 2 jumlisha 6 ambayo sawa sawa na 8. Kwa hiyo 8 jibu lako ambalo umelipata utaandika katika nafasi ya mamia elfu. Kwa hiyo tumeangalia katika kujumlisha hapa tunaona kila namba inakaa katika thamani yake.
Katika mamoja imekaa katika mamoja eneo lake, makumi imekaa katika eneo la makumi, mamia imekaa katika eneo la mamia na kuendelea. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapojumlisha hizi namba ni lazima kila namba ikae katika thamani yake. Baada ya kujumlisha tumepata jawabu letu, na jawabu letu tulivyoandika tumeandika kwa sababu tumeandika vizuri, kwa sababu imetokana na mpangilio ambao tulikuwa tumeshapanga hapa wakati wa kujumlisha. Ndio maana hili jawabu letu tunalichukua kama lilivyo, tunahamisha kwenye upande wa jibu. Kwa hiyo ukijumlisha 235,641 kujumlisha 621,357, jibu lako utalopata ni 856,998,000. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa njia ya pili ya kujumlisha kwa njia ya wima. Tuangalie kipengele kinachofuata, kujumlisha namba kwa kubadili. Kujumlisha namba kwa kubadili. Tunaposema kujumlisha namba kwa kubadili, tunajumlisha namba kwa mpangilio wa ulalo. Tuanze kujumlisha namba kwa mpangilio wa ulalo, lakini katika hapa tunasema tunajumlisha namba kwa kubadili. Namba moja, tumepewa mfano wetu tumepewa huo kwanza, tunaambiaje? Tujumlishe 846,484 kujumlisha 152,486. Hatua ya kwanza. Hatua ni zile tunaanza kwenye upande wa mamoja. Hatua ya kwanza ambayo jumlisha mamoja. Mamoja yetu ya kwanza hapa ni hii 4. Jumlisha mamoja. Tunaangalia mamoja upande wa kwanza ni 4 na mamoja upande wa pili ni 6. Kwa hiyo tutachukua 4 jumlisha 6 ambayo jibu lake sawa na 10. Kwa hiyo tunaenda kuiandika hii 10 katika nafasi ya mamoja, ila katika hisabati hatuwezi kuandika yote 10 katika nafasi ya mamoja kwa sababu bado kuna namba zinaendelea. Kwa hiyo tutachokifanya tutaandika 0 katika nafasi ya mamoja. Tutaandika 0 katika nafasi ya mamoja, alafu ile 10 tunapeleka katika sehemu inayobaki. Tunaiweka pembeni, tunaweka katika sehemu inayobaki. Makumi moja unajumlisha kwenye makumi. Kwa hiyo makumi yetu tutaangalia makumi yetu ambayo imebaki ile moja. Tunaangalia namba zote za makumi inayofuatia, tunaijumlisha na ile moja ambayo ilikuwa imebakia. Kwa hiyo katika hapa kwa kuwa ilibaki ilikuwa ni 10, hatuwezi kuandika yote 10, tumeandika 0. Baada ya kuandika 0 kuna moja imebaki. Ile moja iliyobaki tunapeleka katika nafasi ya makumi. Kwa hiyo tunachokifanya ile moja tunajumlisha katika nafasi ya makumi. Nafasi yetu ya makumi ni ngapi hapa? Nafasi yetu ya makumi kwa upande wa kwanza nafasi yetu ya makumi ni 8, na kwa upande wa pili nafasi yetu ya makumi ni 8. Jumlisha makumi moja kujumlisha 8 jumlisha 8. Kwa hiyo tunachofuata tunajumlisha ile moja ambayo ilikuwa imebakia kwenye mamoja kujumlisha 8. Kujumlisha 8. Hizi 8 za kwenye makumi unajumlisha pamoja na ile moja itakuwa sawa sawa na 17. Sawa na 17. Vile vile hapa hatuwezi kuandika yote 17. Tunachokifanya tunaandika 7 katika nafasi ya makumi. Tunaandika 7 katika nafasi ya makumi. Kisha ile moja ambayo ilikuwa tumebakia tunajumlisha katika nafasi ya mamia. Kwa hiyo tutaandika 7 katika nafasi ya makumi, ile moja ambayo imebakia tutajumlisha katika nafasi ya mamia. Kwa hiyo tuangalie, je, katika nafasi yetu ya mamia ni ngapi? Nafasi yetu ya mamia kuna 4 kwa upande wa kwanza na upande wa pili nao kuna 4. Tunajumlisha na ile moja. Kwa hiyo itakuwa ni 4 jumlisha 4 jumlisha 1 ambayo sawa sawa na 9. Kwa hiyo baada ya kupata jibu letu 9, tunaandika ile 9 katika nafasi ya mamia. Tunaangalia tena namba zinazofuata, tunajumlisha maelfu. Maelfu yetu ya upande wa kwanza ni 6 na maelfu ya upande wa pili ni 2, ambayo itakuwa 6 jumlisha 2 sawa na 8. Tunaandika 8 katika upande wa maelfu au nafasi ya maelfu. Inayofuatia tunajumlisha makumi elfu. Makumi kumi elfu ya kwanza ya kwetu ni 4 na upande wa pili ni 5. Kwa hiyo tunajumlisha 4 jumlisha 5 ambayo jibu lake sawa na 9. Kwa hiyo ile 9 tunaandika katika nafasi ya makumi elfu. Inayofuatia tunajumlisha mamia elfu. Mamia elfu ya kwanza Ni 8 na mia elfu, mamia elfu ya pili ni 1. Kwa hiyo tutajumlisha ile 8 jumlisha 1 sawa sawa na 9. Na ile 9 tunaandika katika upande wa mamia elfu. Kwa hiyo mpaka kufikia hapo itakuwa ndio mwisho wa namba zote za tarakimu, na kama zimeshika mwisho, kwa hiyo itakuwa tumeshapata jibu letu ambalo tunalihitaji au jibu stahiki kwa wakati huo. Kwa hiyo kwa ujumla tutasema kwamba ukijumlisha 844,600, 846,484 ukijumlisha na 152,486 sawa sawa na 998,970. Kuna zoezi la marudio ambalo unataka ujumlishe. Kwa hiyo tuangalie tena kujumlisha kwa mpangilio wa wima. Kwa hii kwa kubadili, lakini sasa hivi tutaangalia kwa mpangilio wa wima lakini kwenye njia ya kubadili. Tumepewa 228,186 kujumlisha 374,899. Njia ambayo tunafanya, kitu cha kwanza cha kuzingatia ni lazima uzingatie zile nafasi za tarakimu. Mamoja kisha unajumlisha na mamoja, makumi unajumlisha na makumi, mamia unajumlisha na mamia, maelfu unajumlisha na maelfu, na namba zote zinazoendelea. Lazima ujumlishe namba kutokana na thamani ya namba husika. Haya, katika kujumlisha hapa, cha kwanza tutapanga namba katika nafasi yake husika. Tutapangaje namba katika nafasi yake husika? Namba ya mamoja tutaweka kwenye mamoja, namba ya makumi tutaweka makumi, namba ya maelfu tutaweka maelfu, mamia tutaweka mamia na kuendelea. Kwa hiyo kila namba tutapanga katika nafasi yake. Baada ya hapo tunaanza kujumlisha. Kwenye nafasi yetu ya mamoja, namba ya kwanza ni 6 kujumlisha 6. Kwenye upande wa kwanza mamoja jibu lake namba yake ni 6. Upande wa pili jibu lake namba yake ni 9. Kwa hiyo utajumlisha 9 jumlisha 6. Ukijumlisha 9 jumlisha 6 jumlisha 9 unapata jibu 15. Sasa katika kuandika hii hisabati hauwezi ukaandika yote kwa sababu sio mwisho wa hisabati, ndio mwanzo unaanza. Hauwezi ukaandika yote. Unachokifanya unaandika 5. Unaandika 5, ile moja unaenda kujumlisha kwenye upande wa makumi. Moja unajumlisha kwenye upande wa makumi, kwenye upande wetu wa makumi kuna 8. Kwa hiyo ile moja tutajumlisha na 8 ambayo jibu lake itakuwa ni 9. Kwa hiyo utachukua tena 9 ya upande wa makumi utajumlisha kwa 9 ya upande wa makumi, jibu lake ni 18. Vile vile hapa hatuwezi tukaandika yote 18. Kwa hiyo tunachokifanya katika ile 18 tunaandika 8, ile moja ambayo imebakia tunaenda kujumlisha kwenye upande wa mamia, ambapo kwenye upande wetu wa mamia kuna moja, jumlisha moja itakuwa sasa na 2. 2 jumlisha 8 kwenye upande wa mamia itakuwa sasa na 10. Na hapa alikadhalika vile vile hatuwezi tukaandika yote 10 kamili, tunaandika sifuri. Tunaandika sifuri, alafu hiyo moja inayobakia tunaenda kujumlisha kwenye upande wa maelfu, ambapo kwenye maelfu kuna 8. Kuna 8, 8 jumlisha 1 ambapo jibu lake ni 9. 9 jumlisha 4 kwenye upande wa maelfu sasa na 13. Sasa na 13. Tunaandika 3, ile moja tunaenda kuijumlisha kwenye makumi elfu ambapo kuna 2. 2 kujumlisha 1. 2 itakuwa 3. 3 kujumlisha 7 ambapo sasa na 10. Na hapa vile vile hatuwezi tukaandika 10 yote kamili. Kinachofuata tunaandika sifuri, ile moja tunaenda tunaijumlisha kwenye mamia elfu ambayo inafuatia, ambapo kwenye mamia elfu kuna 2 kuna 2. Kama kuna 2 na ile moja ukijumlisha inakuwa 3. 3 jumlisha 3 sawa na 6. Kwa kuwa hapa ndio mwisho wa hisabati yetu 6, tunaweka yote kamili. Kwa kuwa haijabaki tunaandika yote ambayo 6 kamili bila kubaki, tunaiweka kama inavyotakiwa. Kwa hiyo tunagundua kwamba unapojumlisha hizi namba za kubadili, hauwezi ukaandika namba kamili katika hizi hisabati za mwanzo, kwa kuwa hisabati ndio inaanzia. Hauwezi ukaandika hapo, ukiandika hapa jibu linapatikana tofauti. Hivyo basi unabidi unasogeza upande wa pili au una tarakimu inayofuatia, unajumlisha na ile namba ambayo ilikuwa imebakia. Kwa hiyo ukijumlisha 228,186 kujumlisha 374,899, jibu unalopata ni 603,085. Kwa hapo kuna mfano wa tatu nao utafanya kwa njia hiyo. Kuna zoezi ambalo la kupima, je, umeelewa nini kutokana na hapo namna hiyo gani ya kujumlisha hili zoezi. Kipengele kinachofuata ni mafumbo ya kujumlisha. Mafumbo ya kujumlisha, kuweza kufanya mafumbo ya kujumlisha. Mfano wa kwanza, kiwanda cha kusindika nyama kilinunua ng'ombe 137,527 Mwaka juzi na ng'ombe 222,062 mwaka jana. Kiwanda hicho kilinunua ng'ombe wangapi kwa miaka yote miwili? Njia, idadi ya ng'ombe mwaka juzi, tunachukua ile idadi ya ng'ombe ya mwaka juzi tunajumlisha na idadi ya ng'ombe wa mwaka jana. Kwa hiyo baada ya kujumlisha idadi hiyo ya ng'ombe wa mwaka jana na mwaka juzi, kwa hiyo itakuwa sawa sawa na ng'ombe 137,527 kujumlisha ng'ombe 222,062 sawa sawa na ng'ombe 359,589. Kiwanda hicho kilinunua jumla ya ng'ombe hao. Tuangalie tena na mfano wa pili. Mfano wa pili unasema malori matatu yalibeba maembe kama ifuatavyo. Malori matatu yalibeba maembe kama ifuatavyo. Lori la kwanza lilibeba maembe 225,768. Lori la pili lilibeba maembe 19,435 na lori la tatu lilibeba maembe 22,202. Je, malori yote yalibeba jumla ya maembe mangapi? Tunachofuata tutajumlisha jumla ya malori yote matatu, jumla ya maembe yote ambayo yamebeba kwenye malori ya matatu, tutajumlisha zile namba zote. Baada ya kujumlisha tutajua kwamba jumla ya malori yote matatu yalibeba maembe 267,405. Kuna zoezi ambalo utafanya ili kupima umeelewa nini kutokana na hii kujumlisha mafumbo. Na kuna zoezi vile vile la jumla kutokana na yote ambayo umejifunza katika hii kujumlisha namba utafanya ili kupima umeelewa nini katika hili somo la kujumlisha namba. Kwa hiyo mpaka kufika hapo ndio mwisho wa kipindi chetu cha leo cha kujumlisha namba. Asanteni kunisikiliza na kutazama pia.